Inaonekana ni kama kuna baadhi ya watu hamjanielewa vizuri kuhusiana na habari yangu iliyopita. Kuna habari nimeweka hapa nikawaambia kwamba kuna namna Rayvanny kuna kitu kinamsumbua, na kama ingelikuwa ni mgonjwa basi kuna ugonjwa yuko nao alafu anajifia taratibu, lakini wa ugonjwa uko katika early stage, uko kwenye stage za mwanzo, so akiwahi kupata tiba anaweza akawa sawa na akarudi au akarejea kwenye hali yake ya kawaida. Simaanishi kama Rayvanny anaumwa sasa, namaanisha kwenye upande wake wa muziki kuna kitu kinamtesa au kuna kitu anakipitia na yuko kwenye ile early stage. That's why nikasema kwamba akichelewa kupata tiba basi anaweza akapotea kabisa kimuziki. Right now ana hustle sana kupata hizi hits ninazokuambia. Takwambia kwa nini. Rayvanny ndo msanii ambaye ana rekodi ambazo ameweka rekodi ambazo hata Diamond mwenyewe even kwa kufanya makubwa yote kwenye industry ya muziki wetu huu wa Bongo Flava hajawahi kuzipata rekodi ambazo Rayvanny yuko nazo. Ndo msanii wa kwanza ambaye amechukua tuzo ya BET hapa Tanzania. Hakuna msanii ambaye alishawahi kufanya hivyo. Ndiye msanii ambaye ana wimbo wenye streams nyingi zaidi kwenye mtandao wa Spotify. Hakuna msanii ambaye alishawahi kufanya hivyo. Even Diamond mwenyewe ana struggle up to now. So kwa ukubwa au kwa standard ambayo Rayvanny alikuwa ameset, hatakiwi kuwa msanii ambaye ana hustle kiasi hiki kupata ngoma ambazo ni hits kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu pia. Mwaka jana nimekuambia kwamba amehustle mpaka akaja kupata Yaya ambayo yuko na Diamond Platnumz. Na tunapoongelea hits jamani, tunamaanisha mega hits au super hits, hatumaanishi ngoma ambazo kuna baadhi ya watu wanazifahamu. Sijajua kama hapo unanielewa vizuri. So Yaya ilikuwa ni hit song, lakini pia mwaka huu amehustle sana mpaka kufikia hatua ya kuingia kwenye baadhi ya ngoma za watu, ngoma kama kina ya Dayo ambayo ilikuwa tayari ni ngoma kubwa, mpaka amekuja kupata hii ambayo imetoka juzi ambayo yuko na Harmonize, naizungumzia Sensema. So unaweza kuona kuna namna na hustle sana kupata hit song akiwa yeye mwenyewe. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakimaanisha kutokana na ile standard ambayo Rayvanny alikuwa tayari ameiset. Kuna wasanii wengi sana wanakuja kasi, so asipokuwa makini ile nafasi yake anaweza akaipoteza. Marioo anakuja sana kasi right now, so asipokuwa makini anaweza kushangaa nafasi yake ile anaipoteza. Ila haimaanishi kwamba eti tayari amekushaisha au ataisha. Akiwahi akarekebisha pale ambapo anaona kabisa kuna mapungufu, basi anaweza akarejea kwenye hali yake ya kawaida na akaendelea kusumbua kama ilivyo kawaida yake.